Hi guys, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Ni mimi tena, nimefurahi sana sana kujumuika pamoja na nyie. Na leo ningependa tuongelee kuhusu jambo la muhimu sana. Lakini kabla ya yote, Happy New Year to everyone. Natumai kwamba kila mmoja wetu amepokea mwaka wake vizuri, na hata kama haikuwa hivyo, basi usijali. Cha muhimu ni kukazana na kupambana katika maisha. Ndio kwanza mwaka tumeuanza, hivyo tunahitaji nguvu nyingi sana ili tuweze kufanikisha na kufanikiwa katika malengo yetu. Haya, narudi tena katika lile lile jambo ambalo nimeliongelea mwanzoni kwamba leo ningependa tu discuss, tuongelee kuhusu mambo 10 ya muhimu ambayo mwanamke au mama anatakiwa kuzingatia kabla ya kupata ujauzito. Mara nyingi sana waga tunajisahau sana katika hii sekta. Nimependa leo tuongelee na tukumbushane mawili matatu. Kwa hiyo usisahau kulike, kusubscribe au kuuliza swali la aina yoyote ile. Nitajitahidi kwa kadri niwezavyo kujibu maswali hayo. Sawa. Kwa hiyo ningependa tuanze. Ni jambo la kwanza katika hili, ningependa tuangalie kwanza kuhusu masuala ya uzazi wa mpango. Kama unajijua wewe ni mwanamke ambao unatumia uzazi wa mpango kwa njia aina yoyote ile, inaweza ikawa kwa njia ya kijiti, inaweza ikawa kwa njia ya sindano au dawa, vyote hivyo unatakiwa usitishe kama lengo lako ni kupata ujauzito. Wote tunajua kwamba uzazi wa mpango huwa una affect, yani kwamba wao huo wenyewe haufanyi kwamba wewe upate ujauzito, bali unazuia. Kwa kama lengo lako ni kupata ujauzito, inabidi uache kutumia uzazi wa mpango kwa muda huo. Na hiyo inategemea na mwanamke, kila mtu ana mwili wake. Mwingine akiacha hapo hapo anafanikiwa kupata ujauzito, na mwingine waga anachukua muda kupata ujauzito. Lakini yote ni heri na yote cha muhimu ni kufanya nini? Kupata ujauzito na kuangalia katika malengo yako. Kwa kama unatumia aina yoyote ya uzazi wa mpango, inabidi ufanye nini? Inabidi usitishe. Jambo la pili ni kupunguza matumizi ya kafeini. Najua mara nyingi sana waga tunapenda kuitumia sana sana tukiwa tumechoka na bado tunataka kuendelea kufanya kazi fulani ili tuweze kuimaliza. Lakini kwa mama mjamzito sio nzuri kwa afya yake na wala ya mtoto. Au kama utakuwa umejishtukizia tayari wewe ni mjamzito na bado unatumia matumizi ya kafeini, ni vyema na ni bora ukaacha hapo hapo. Jambo la tatu ni kuzingatia lishe bora. Huwaga wanawake wengi tunajisahau sana, lakini hili ni jambo la muhimu sana kuzingatia vyakula. Vipi ambavyo unatakiwa kuvila na vipi ambavyo hutakiwi kuvila. Madaktari wetu waga wanatushauri sana katika lishe yetu tuhakikishe iko balance, yani ni balanced diet, kwamba virutubisho vyote vinatakiwa kuwepo ndani ya chakula. Kwa mwanamke mjamzito, kama una mpango wa kupata ujauzito, ni heri ukazingatia mlo wako ukawa mzuri sana ili kujipatia wewe mwenyewe kuwa na afya njema pamoja na huyo mtoto ambaye unatarajia kumpata, ili wote muweze kuwa na afya njema na hatimaye mpaka mwisho uweze kujifungua salama. Na pia inatakiwa tuangalie pia na vyakula vingine, kwa sababu kuna vyakula ambavyo vina sumu kama uyoga, waga una sumu mwingine, kuna mwingine una sumu mwingine hauna. Au kama samaki, kuna samaki zingine tunajua siku hizi jinsi ya kuvua hivi, kwa kila mtu anatumia matumizi ya haramu katika kuvua samaki. Kwa pia na yenyewe inabidi tuzingatie. All in all, inabidi mwanamke kama unataka kupata ujauzito au kama tayari umekwisha kupata ujauzito, tuzingatie katika lishe bora. Tuhakikishe vyakula vyote vinavyohitajika viwepo, ikiwemo mboga mboga za majani, ikiwemo protein. Usiache kuila hiyo, na sio kwamba unajilazimisha tu kula wanga muda wote, hapana. Vyote hivyo vinatakiwa kuwepo ili kuhakikisha mtoto wetu akizaliwa ana afya njema. Pia vile vile, kama jambo la nne, kama mtu alikuwa anatumia sigara au pombe, pia na yenyewe ni vyema kusitisha, ili vyote hivyo kukufanya wewe uwe na afya njema pamoja na mtoto wako, ili hata akija kuzaliwa hapo baadaye nyote wawili mnakuwa katika position nzuri, yaani wote wawili mnakuwa katika afya njema na mtoto anakuwa vizuri bila shida yoyote, bila magonjwa yoyote ambayo anaweza akaathiriwa kwa kutumia uvutaji wa sigara na pia kwa kutumia pombe.
Jambo jingine la tano ni kuweka miadi na daktari wako. Waga mara nyingi sana tunajisahau katika hili pia, lakini ni vyema kama una mpango wa kushika ujauzito au kama tayari umekwisha pata ujauzito, ni bora ukachagua daktari wako huyu mmoja ambaye atakuhudumia, atakuwa pamoja na wewe kuanzia mwanzo wa ujauzito wako mpaka mwisho. Hiyo inasaidia kuto kuchanganya vitu mbalimbali au mambo mbalimbali. Unajua tena madaktari wapo wengi, tupo wengi, na kila mmoja ana neno lake la kuongea, kila mmoja ana ushauri wake wa kuongea. Lakini wewe kama wewe unatakiwa uchague yule daktari ambao wewe binafsi kwanza utakuwa na amani na utakuwa na amani pamoja naye kila atakapokuwa akikuhudumia. Sawa, natumai nimeeleweka katika hilo. Jambo jingine la sita ni kupunguza uzito. Jamani, uzito sio mzuri, hasa hasa kwa mwanamke ambaye anatarajia kupata ujauzito ama tayari amekushapata ujauzito. Tunajua yaani uzito ni kazi kupunguza, lakini inatubidi tufanye, kwa sababu ukiwa na uzito mkubwa afu tayari umekuja kumbeba mtoto, ni rahisi sana wewe kuwa miongoni mwa watu wa kupata ni magonjwa mbalimbali. Mfano, kuna ile kisukari ambayo mtu anapata akiwa mjamzito, au pressure ya kupanda akiwa na mjauzito. Yaani vyote hivyo sio vizuri na inaathiri wewe pamoja na mtoto wako. Kwa kama tunahitaji kufika vyema, tuendelee na safari yetu ya ujauzito kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni heri kupunguza uzito, itatusaidia sana sisi pamoja na mtoto. Jambo la saba ni kufanya mazoezi. Hilo linaambatana na kupunguza uzito. Yaani ukifanya mazoezi, ukijitahidi kufanya mazoezi, lazima uzito utafanya nini? Utapungua. Lakini mazoezi yako sio mazoezi ya kile, yaani mazoezi yako sio yale ya kila mmoja. Kuna mazoezi ambayo mama mjamzito anatakiwa kufanya. Kwa hiyo ni vizuri ukawa active, kwa sababu mimi naamini kwamba ukifanya mazoezi unakuwa mchangamfu, unakuwa yani hauwi legevu legevu, unakuwa mkakamavu muda wowote wakati wowote, na hamna kipindi ambacho unatakiwa uwe mkakamavu kama kipindi hicho. Kwa hiyo unatakiwa na afya njema sana katika kipindi hicho ili uweze kupambana na magonjwa mbalimbali ambayo labda yatakuwa ni mlipuko, ili wewe na mtoto wako muweze kuwa salama kwa namna ya aina yoyote ile. Kwa afya yako inatakiwa iwe iimarike na afya yako inatakiwa iwe vizuri sana katika kipindi hiko. Pia vile vile jambo la nane, tunatakiwa tupunguze matumizi ya madawa haya. Waga mara nyingi tunapenda mtu akiumwa anakunywa tu dawa, mtu akinini anakunywa tu dawa. Hapana, kwa mwanamke mjamzito haiwi hivyo, na naomba nisisitize katika hili, sio kila aina ya dawa ambayo mwanamke mjamzito anatakiwa kunywa. Hapana, kuna dawa zingine ambazo mwanamke mjamzito hatakiwi kugusa hata kidogo. Kwa hiyo kama umeshajigundua ni mjamzito au una mpango wa kuwa na ujauzito, basi hilo inabidi ufanye nini? Ulitilie mkazo na ulitafakari katika hilo ili uweze kufanikisha maisha ya kwako pamoja ya mwanao. Kama kweli unampenda, naamini utamlinda. Tunaujua huo msemo. Kwa hiyo tujitahidi sana, sio kila dawa tuna meza meza tu, hapana. Kuna dawa ambazo zinaathiri, zinaenda kuathiri mtoto wako. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana sana katika hilo. Jambo la tisa ni kuwa na afya nzuri ya akili. Wengi sana waga tunasahau katika hilo, lakini kuwa na afya nzuri ya akili ni jambo muhimu sana kwa mwanamke ambaye anategemea au anatarajia ama tayari ameshakuwa mjamzito. Afya ya akili ni muhimu, nikimaanisha kwamba mwanamke hutakiwi kuwa na stress. Sawa, najua kwamba katika maisha stress haziepukiki na hizo zipo na zitaendelea kuwepo, lakini kwa afya yako wewe pamoja na mtoto wako inabidi uwe makini sana katika hilo jambo. Kama unaweza kupotezea, basi potezea, kwa sababu ni kitendo cha muda. Unaona, ndio nimesema kama wewe bado hujawa mjamzito, basi unaweza kujitahidi kuepukana na haya mambo, ukajitrain mapema ili hata utakapokuja kuwa mjamzito basi kusaidie katika hili. Na kama tayari umejishtukia ni mjamzito, na yenyewe sio mbaya, naamini unaweza. Sio kila kitu unatakiwa kukiingiza moyoni, kuumia, yani itakutesa sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Ningeshauri kwamba ujitahidi kupunguza msongo wa mawazo. Ugomvi ambao hauna tija, ambao hauna maana, ambao hauwezi kukuongezea wewe kitu chochote kile. Yaani upotezee, achana nao kwa maana hauna nafasi hivyo. Na jambo la 10 la muhimu ni kuwekeza pesa pembeni. Narudia tena, kuwekeza pesa pembeni. Hili wengi sana waga tunajisahau. Tunawategemea waume zetu watusaidie katika hili. Ndio wanafanya, lakini na wewe pia unatakiwa ufanye kwa upande wako. Mwanamke kama mwanamke, jaribu kuwekeza pesa pembeni. Huwezi jua kila kitu. Unajua hii dunia bwana, kama wanavyosema tunapita. Na hii dunia chochote kinaweza katokea kwa wakati wowote. Kwa hiyo binafsi kama mimi ningependa na ningeshauri wanawake wenzangu, penda kusave hela yako pembeni. Itasaidia sana, itakusaidia sana pale ambapo shida imetokea ghafla, mwanaume wako unampigia haumpati, au yupo katika mazingira ambayo hawezi kukusaidia au kukupa kitu chochote kile. Wewe binafsi unaweza ukatoa kitu ambacho umekiweka pembeni na kikakusaidia kutatua tatizo kwa wakati huo. Natumai vyote ambavyo nimeviongea vitasaidia kwa namna moja au nyingine, na kama nilivyosema ningependa tukumbushane. Samanini sana, mazingira yangu yamekuwa sio rafiki kidogo, kuna milio mmekuwa mmesikia kama kuku huko, saa nyingine upepo pia umekuwa mkali kidogo, lakini naamini ujumbe umefika. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kama kutakuwa na swali aina yoyote tafadhali karibuni kuuliza. Napenda sana. Bye.